Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipohutubia waandishi wa habari siku ya Ijumaa usiku huko Karen, alikokuwa nyumbani kwa mwanawe kupambana na polisi waliokuwa wamemvamia, alirai vyombo vya habari kusimama ngangari na kulinda uhuru wa Wakenya wote na demokrasia pia. Ni msimamo uliowashangaza wengi ikikumbukwa kwamba enzi ya utawala wake hakuchelewa kushambulia vyombo vya habari pale alipopata fursa, lakini sasa amegeuka na kuwa mtetezi nambari moja.
Lakini kila siku ukichukua hiyo gazeti ambaye mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini ukichukua gazeti ati unaangalia gazeti inaambia ya kwamba nyinyi watu ya Bomet, watu ya Rift Valley, ati mumechoka na ndugu yangu. Hapana, acha mimi niseme ukweli wangu, wale wanaandika si wako hapa.
Mwezi Mei mwaka 2015, Rais mstaafu sasa Uhuru Kenyatta alikemea na kukejeli vyombo vya habari alipokuwa anamtetea naibu wake William Ruto.
Yale ambayo tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Tuendelee namna hiyo.
Miaka 8 baadaye, baada ya mrithi wake Rais William Ruto kuvamia familia yake, Rais mstaafu sasa amegeuka upesi kama mamba majini na kulilia vyombo vya habari kuwa visimame kidete dhidi ya utawala wa sasa, bayana kwamba anatambua umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari.
Na ombi langu kwenu nyinyi kama Fourth Estate, lindeni uhuru wa Wakenya, ya? Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine, hiyo ni haki yenu, si ndio? Ya? Na Wakenya wanawatarajia mfanye hivi.
Wakati wa utawala wake, serikali ilisimamisha mpango wa kupatia matangazo vyombo vya habari mwaka 2017 na kuzindua mpango badala wa kukusanya matangazo yote ya serikali na kuyarundika katika chapisho moja la kila wiki kwa jina MyGov, hatua ambayo iliumiza sana vyombo vya habari kwani serikali ndiyo mteja wake mkubwa wa matangazo. Wakati wa kindumbwendumbwe cha urais mwaka huo 2017, alikataa mwaliko wa kushiriki mjadala wa wagombeaji urais ulioandaliwa na vyombo vya habari kwa ushirikiano na wadau wengine. Miezi michache baadaye, serikali yake ilizima runinga 4 zilizokuwa zinapeperusha mbashara Raila Odinga alipokuwa anajiapisha kama rais wa raia mnamo Januari 30 mwaka 2018. Lakini sasa yamkini mambo ni kangaja huenda yakaja, kwani mui huwa mwema. Rais mstaafu amefungua macho.
But I thought we lived in a democracy in Kenya. I thought, I believed. Yes? And that's why I handed over. What?
Utawala wa Kenya Kwanza umechukua msimamo katili kama huo dhidi ya vyombo vya habari ukiongozwa na naibu rais na waziri mmoja ambaye kwa sasa amezimwa na mahakama kutoshambulia wanahabari, huku rais akionekana kuwapigia vifijo na nderemo.
Call out the media. When the media goes rogue, we must also defend the right of people like Moses Kuria to speak their mind.
Duncan Khaemba, NTV.